Wapenzi mnaotuangalia na kutusikiliza, awali ya yote tungependa tujitambulishe kwanza majina yetu. Mimi naitwa Eberhard Ursula Haule.
Na mimi naitwa Ursula Eberhard Haule.
Sisi ni wanandodo, ni wakazi wa mjini Songea na vile vile ni Wakristo wa Katoliki, walei wa kawaida tu.
Wanandobo.
Leo nataka tuletea ujumbe kuhusu hasa lengo letu ya video hii, ili watu muweze kuona, muweze kujifunza, muweze kushirikishana juu ya maisha ya ndoa. Tunaendesha semina mbalimbali. Sasa kabla ya kuanza, tuombe Mungu atusaidie tunapozungumza, basi awe kiongozi wetu. Kwa maombezi ya Bikira Maria tunasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amin. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote na milele.
kama mwanzo na
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hiyo wapenzi, karibuni sana mtusikilize kwa ufupi juu ya historia au maisha yetu, nini tunachokifanya. Sisi tunaendesha mafundisho mbalimbali ya imani, lakini tumejikita zaidi hasa kwenye maisha ya mang'amuzi ya maisha ya ndoa. Ndoa kama ndoa ziko za aina nyingi, na popote pale ukienda unaweza ukafunga ndoa ya bibi na bwana. Lakini kuna ndoa ya mume mmoja na wake wengi, na kuna ndoa ya mume mmoja na mke mmoja. Lakini kuna ndoa unaweza kukutana nazo ukienda kwa DC unapata ndoa, uenda kwa Islamu unapata ndoa, ukienda kwa madhehebu mbalimbali ya Kikristo unapata ndoa, lakini hata ukienda kwa Wakatoliki unapata ndoa. Lakini sisi tunapenda tuzungumzie zaidi juu ya ndoa za Kikatoliki, ndo hasa tunazozungumza zaidi. Kuna tofauti kati ya ndoa za sehemu nyingine zote na tuna ndoa za Kikatoliki. Unapozungumzia habari ya ndoa ya Kikatoliki, hatuishi tu kwenye ndoa. Ukatoliki tunapata ndoa kinaitwa sakramenti ya ndoa. Hii ndio tofauti na ndoa zingine ambazo zinaweza kupatikana. Wakatoliki wanatoa au wanafungisha au wanafunga ndoa, sio ndoa tu peke yake, sakramenti ya ndoa. Sakramenti ya ndoa i tofauti na ndoa zingine. Ndoa zingine ni mkataba kati ya mwanaume na mwanamke ambao wanakubaliana mbele ya mashahidi. Lakini ndoa ya Kikatoliki ni agano linalofanyika kati ya Mungu na watu wake mbele ya mashahidi wake, yani viongozi wa kanisa. Hili agano linapelekea kuwa lisilovunjika. Ndio maana wanasema kwamba ndoa ni agano kati ya Mungu na wanandoa, ni agano ambalo halivunjiki. Kwa hiyo ndoa ni ya kudumu, sasa ni ya milele. Sasa ili ndoa iwe ya kudumu na ya milele, lazima iwe na vipengele vyake, kuijengewe mazingira ambayo itapelekea hiyo ndoa isiweze kuvunjika. Ni kwa sababu kwamba watu wawili mnapokutana, bibi na bwana, mnafunga ndoa. Sasa ili muweze kudumu kuishi kwa upendo, lazima pawe na mazingira ambayo yanafanya ndoa ihuishwe kila siku, yani iwe nzuri kuliko siku iliyotangulia. Kwa mfano, ndoa ikifungwa ndani ya miaka 5 iwe nzuri zaidi kuliko mwaka wa kwanza, mwaka wa tano inakuwa nzuri zaidi. Lakini inapofika kwa miaka 50 ya ndoa, hiyo ndoa ilikuwa iwe nzuri zaidi kuliko miaka 10 iliyopita.
Napofika ndoa miaka 70 inatakiwa iwe nzuri zaidi kuliko miaka 50 iliyopita. Sasa hiyo shida za ndoa nyingi sasa hivi, kadiri zinapofungwa ndoa hizo au sakramenti ya ndoa, kadiri watu wanavyozidi kuishi, ndoa inakosa ubora au inakosa mapenzi au mapenzi yanachujuka, yanapungua siku baada ya siku, na hata mwishoni utakuta wanandoa wengi inafika mahala wanatengana hata vyumba vya kulala. Sasa hiyo ni kosa kwa sakramenti ya ndoa. Sasa sakramenti ya ndoa ili iweze kufika mwisho lazima iwe na upendo zaidi. Kwa hiyo ndoa, sakramenti ya ndoa ina malengo makuu matatu. La kwanza ni kudumisha upendo kati ya mume na mke na Mungu aliyewafanya waungane. La pili, kupata watoto na kuwalea kwa upendo. Na la tatu, hawa watu wanandoa sio waishie tu hapa, hapana. Hawa watu wanandoa wanatakiwa wafike mbinguni kwa kusaidiana wenyewe katika maisha yetu ya ndoa. Na Bwana Yesu amesema katika Injili ya Yohani, enyi ndugu zangu, niendako mimi nyinyi hamkujui. Amri mpya na wapeni, pendaneni. Mupendane kwa sababu kama mimi nilivyowapenda ninyi, mkaishi kama na watu wengine wajue kwamba kweli nyinyi mnapendana. Kwa hiyo ndoa ni upendo unaohuishwa siku baada ya siku. Ndivyo Kristo alivyotufanya tupenda sisi. Alikuja mwanzoni akawafanya wale kuwa wale mitume kuwa ni wafuasi wake, kuwa ni watumishi. Lakini kadiri ilivyokuwa anakwenda anaishi, baadaye aliwaambia mitume hivi kwamba ninyi sasa si watumishi tena, bali ni rafiki zangu. Urafiki wa wanandoa, mnapooana watu hamjuani vizuri, hamjuani vizuri, lakini kadiri mnavyoishi ndivyo mnatakiwa mjuane zaidi na zaidi. Badala ya kuwa wanandoa peke yao au kuwa bibi na bwana, iwe ni marafiki sasa wa hali ya juu. Kwa hivyo wanandoa, mnapoanza maisha yenu, hapo mnapochumbiana, mnakuwa wachumbi, hamjuani vizuri, mnakuwa marafiki, mnakuwa wapenzi. Sasa upenzi huo usiishie, lakini mbaya zaidi sasa hivi utakuta watu wameoana tu, wakipata mtoto, kabla kupata mtoto anamuita huyo mke wangu, huyo mume wangu. Akishapata mtoto anasema huyu ni mke, ni mama fulani na huyu baba fulani. Wakiendelea utashangaa sasa, baada ya kumuita sasa mme wangu au mke wangu, anaita baba fulani, mama fulani. Zile unazidi kufilisika, utakuta anamwambia mwenzake, bwana ongea, anamwambia wewe, mimi nakuita hapa. Baada ya kumuita sasa mume au mke, anamwambia wewe. Kwa hiyo jina la mwenzake inakuwa ni wewe. Na wanavyozidi kwenda utakuta mtu jina linabadilika, inakuwa watu wengine bwana. Kijina linazidi kwenda usema majitu mengine bwana. Kwa hiyo inatoka siku baada ya siku, mapenzi yanashuka, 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 yanashuka. Mwisho kuta wanasambaratika, hata sema kulala wanafishana. Sasa lengo la sisi katika mazungumzo yetu na semina zetu, tunajaribu kuwaelekeza, kutoa mafundisho yanayohuisha maisha ya ndoa. Badala ya mapenzi kushuka, mapenzi yawe yanapanda juu, kwenda juu zaidi. Mnapozidi kuzeeka, mwe mnapendana sana, kama sisi tulivyo mnapotuona hapa. Ni wapenzi, kila siku ni wapya, kila mmoja ni mpya kwa mwenzake. Ndivyo tulivyo sisi. Sasa haya mang'amuzi huwa tunapenda kuwashirikisha wenzetu. Kwa mfano, utakuta mama akishafikia kutokuzaa tena, hana haja ya kulala na mume wake, anapenda kulala na wajukuu. Kumbe kitendo cha kulala na wajukuu sio kwamba bibi anapenda wajukuu, kumbe ni tatizo katika ndoa. Utafika mahala utakuta maisha ya ndoa, bibi na bwana, inafika mahala kila mtu anakuwa na mipango yake. Kwa mfano, watumishi wanakuwa kila mtu na kazi yake na akaunti za benki tofauti, ATM tofauti, wanaleta hela pamoja, lakini hela zenyewe kila mtu ana mpango wake. Kumbe ndoa inatakiwa ikifika mahala hata majina yao yabadilike kama tulivyo sisi. Kwa mfano, mimi ninaitwa Eberhard Ursula Haule.
Na mimi naitwa Ursula Eberhard Haule.
Kwa hiyo ndoa ni wito. Kwa hiyo mtakiwa mbadilishe hata majina yenu, namna ya kujiita, kama inavyosema kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 24 inasema hivi: baba atamwacha, mume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataungana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja, na si wawili tena, bali ni mtu mmoja. Sasa kwa mantiki hiyo sasa, wanandoa lazima mtafute mazingira ya kuwapelekea kuwa mwili mmoja kimawazo, kimaneno, kimatendo na kiimani, kwa sababu lengo la ndoa yenu, mpango wa Mungu alikusudia muwe mwili mmoja na roho moja. Kitabu cha Malaki sura ya 2 aya 15. Hili ndilo kusudi la Mungu. Na pili, anasema kwamba lengo lake mpate watoto watakaomcha yeye. Kwa hiyo watoto wa kumcha Mungu lazima watoke kwenye shina ambalo lilo shina moja lenye upendo na amani. Lakini kwa ufupi tu kwamba katika mafundisho yetu ambayo tulikuwa tunaendelea naye siku zote, kwamba lengo hasa la ndoa la Mungu, ndoa kama ndoa ndio asili ya amani duniani, asili ya upendo duniani. Ndoa ndio chanzo na kiini na chemchem ya miito yote duniani. Point. Ndoa ya kuanzia jamii. Makuwezi kusema jamii kama hakuna ndoa. Kwa hiyo pakiwa na mume na mke ndio asili ya jamii. Kwa hiyo jamii duniani, ulimwengu duniani uwe na amani, uwe na upendo, ulimwengu mzima upate wokovu unatokana na ndoa. Ndio maana katika Injili, katika Biblia, kitabu cha Mwanzo kabisa, Adam mtu mmoja, ndoa ile ilifanya dunia nzima iangamie. Katika Agano Jipya tunakutana na ndoa ya Maria na Yosefu, ilifanya dunia nzima iinuke kwa kupata mtoto Yesu, asili ya wokovu. Kwa hiyo Yesu alipatikana kwenye ndoa. Kwa hiyo Mungu alitengeneza ndoa iwe ni asili ya mfano kwa wokovu wa ulimwengu huu. Kwa ili kupata amani na chanzo cha furaha cha ulimwengu huu ni ndoa. Sasa ndoa nyingi sasa hivi zimekuwa kama fashion fulani hivi, hazina mwelekeo, hazina mpango wowote ule. Sasa kazi yetu sisi au lengo letu sisi hasa ni kujaribu kutoa mang'amuzi yatakayopelekea ndoa nyingi kuisha, na tuwaalike sana kufuatilia mafundisho yetu ambayo yatakuwa yanaelekeza mang'amuzi ya maisha ya ndoa. Kwa mfano, kwa nini baba na mama inafika mahala wanagawana vyumba? Pili, baba na mama inafika mahala mama anaamua kulala na wajukuu. Sasa hii kuna matatizo, sio kwamba nini, ni matatizo. Sasa haya itapelekea kufika mahala kuwa na shida. Sasa hii sisi kazi yetu ni kutoa mang'amuzi. Kwa mfano, utakuta mama au ndoa inakuwa na watoto ambao si wa ndoa ile. Kuta mama ndoa na watoto watano, utakuta wawili katika ndoa ile si wa wa mume wa ndoa, mama katoa nje. Au utakuta baba ana watoto nje kwenye ndoa nyingine. Sasa yote yanapelekea kwamba ndoa zinakosa utakatifu, zinakosa mwelekeo. Sasa sisi tutakuwa tunatoa mang'amuzi hatua kwa hatua. Kumbe ndoa ni mwili moja, roho moja, kwa kusudio la kupata watoto watakaomcha Mungu. Hiyo maisha ya ndoa ni matakatifu, ni sakramenti iletayo wokovu. Kwa tuwaalike, tuwakaribishe nanyi wasikilizaji, watazamaji, kufuatilia chaneli yetu hii, kufuatilia vipindi vyetu. Utajifunza mengi, utapata mengi ambaye yatakusaidia kuisha ndoa yako.
Wako wengi wamefanikiwa katika semina zetu mbalimbali. Tunatoa semina mbalimbali, parokia mbalimbali, makanisa mbalimbali, kutoa semina mbalimbali, na kweli ndoa nyingi zimeuishwa, zimekuwa na amani, na wengi ambao waliishi bila kufunga ndoa wamefunga ndoa. Lakini niseme ujue wazi kwamba si kila ndoa ni ndoa, hapana. Tambua, je, ndoa unaifunga ni sakramenti ya ndoa, yani agano kati ya Mungu na wanadamu mbele ya mashahidi wake, yani mapadre? Au unafunga tu ndoa mitaani, au ndoa ya watu watatu wako sita? Hapana, ndoa ya yani ni mume mmoja ni mke mmoja, ambaye ndiyo sakramenti ya ndoa, inaunganishwa na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndoa ni kitu muhimu sana, kitu cha msingi sana. Unapoamua kufunga ndoa, ujue wewe unaingia kwenye kitu msingi muhimu katika ulimwengu huu. Ndio maana Bikira Maria katika harusi ya Kana alimwambia Yesu, hawana divai. Maana yake ni nini? Alimwomba Mungu auishe sakramenti ya ndoa sasa, kama vile iwe ndio chemchemi ya amani, upendo na wokovu wa wanadamu, sababu ndio asili ya wokovu. Huwezi kupata padre, huwezi kupata katekista, huwezi kupata mtawa, huwezi kupata askofu, huwezi kupata baba mtakatifu kama hakuna ndoa iliyo bora. Kumbe ndoa ni chemchemi hasa ya jamii na wokovu duniani. Kwa hiyo tunaomba tuwaalike wenzetu kufuatilia. Tutakuwa na vipindi vya mara kwa mara kufuatilia chaneli hii ambayo sisi tumeiweka, tumeonyesha mafundisho haya na mafundisho mbalimbali mengine yanapelekea ili mtu uweze kuisha imani yako, kwa sababu uokovu uko njia tatu. Aidha amua kuwa padre na utapata wokovu kwa njia ya upadre, au ukiamua kuwa mtawa utapata wokovu kwa njia ya utawa, au kuwa mtu wa ndoa. Ukichanganya hapo imekula kwako. Sasa nataka tuje tuzungumze wito wa ndoa, kwamba namna gani unaweza kuishi wito wako wa ndoa na upate utakatifu. Kwa hiyo tuwaalike sana, tuwakaribishe, na tunasema asanteni angalau kwa utangulizi huu, kwa kutusikiliza. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.